Mwili wa Bi Teresia Mdee ambaye alikuwa ni mama mzazi wa mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Halima James Mdee umefanyiwa ibada ya kuagwa katika kanisa Katoliki la Teresa Ledochowska parokia ya Kiwanja cha Ndege jijini Dodoma. Viongozi mbalimbali wakiwemo Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo ameshiriki katika ibada hiyo pamoja na wabunge na wananchi mbalimbali nao pia wameweza kushiriki katika ibada ya kuaga mwili huo. Mama mzazi wa Halima Mdee alifariki dunia mnamo tarehe 30 Julai 2024 katika hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma alipokuwa akipatiwa matibabu.
Mama yetu Teresia Kitenga Moi Mdee alizaliwa huko Uru Mashariki, Kishumundu mnamo tarehe 1 mwezi wa 12 1948. Safari yake ya elimu ilikuwa kama ifuatavyo. Alianza elimu ya msingi ambapo alisoma katika shule ya msingi Kishumundu iliyopo Uru, wilaya ya Moshi, mkoa wa Kilimanjaro, ambapo alianza mwaka 1959 na kumaliza 1965. Elimu ya chuo. Mama alisoma katika chuo cha ualimu Ngara, mkoa wa Tabora. Kisha alienda chuo cha ualimu Montessori Msimbazi jijini Dar es Salaam. Historia yake katika kazi, alikuwa mwalimu katika shule mbalimbali. Mwaka 1970 mpaka 1973 alifundisha katika shule ya msingi Kisongo iliyoko mkoani Arusha. 1973 mpaka 1974 alifundisha katika shule ya msingi Mringa iliyoko Arusha. 1974 mpaka 1976 alifundisha shule ya msingi Manundu Arusha. 1977 mpaka 1978 alifundisha shule ya msingi Sango mkoani Moshi. 1979 mpaka 1982 alifundisha shule ya msingi Makaa mkoa Moshi, mjini Moshi. 1983 mpaka 1997 alifundisha shule ya msingi Mlimani Ubungo jijini Dar es Salaam. 1998 mpaka 2010 alifundisha shule ya msingi ya Makuburi Ubungo, Dar es Salaam. 2014 mpaka 2021 alifundisha katika shule ya msingi ya Upendo Montessori. Mama aliomba kustaafu kwa sababu alianza kuugua. Ndoa. Katika kipindi cha uhai wake, marehemu alifunga ndoa na Profesa James Tarehe Mdee tarehe 3 mwezi wa kwanza 1972. Watoto na wajukuu. Marehemu alibarikiwa kupata watoto wanne ambapo kulikuwa na wa kike mmoja na wa kiume watatu. Marehemu pia alibarikiwa kupata wajukuu 8. Historia yake katika ugonjwa. Marehemu alianza kusumbuliwa na ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi mnamo mwaka 2022 mpaka 2024 pale umauti ulipomchukua siku ya Jumanne tarehe 30 mwezi wa 7 2024. Matibabu. Mwaka 2022 alianza matibabu katika hospitali ya taifa ya rufaa ya Muhimbili iliyoko jijini Dar es Salaam. Mwaka 2022 huo huo mpaka 2023 alienda katika hospitali ya BLK New Delhi, India. Mwaka 2024 marehemu alipata matibabu katika hospitali ya Benjamin Mkapa iliyopo jijini Dodoma. Marehemu alifariki mnamo siku ya Jumanne tarehe 30 mwezi wa 7 2024 majira ya saa 4:30 asubuhi. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.
Then